Ambiwa hajui mwanamume, anaona kama mke wangu atakaniroge. Watu wakiniona wanashtuka, nani yule mke wa mzee Majuto? Na jina langu bado linaendelea. Sababu amekufa Majuto, alikufa jina, jina lipo. Mtu akishafanyiwa kitchen party ndio amefundwa. Hawajui kama mtu mpaka aikwe ndani, afundishwe, apate somo, mzazi ampe mwanae somo. Na alafu sio wa kike mwanamke tu, hata wanaume wanafundwa. Kwa sababu huwezi kumfunda mwanamke wakati mwanamume hajui lolote.
Yes, karibu kwenye wakati mwingine wa Choche ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Leo bwana, nipo na wake wa marehemu Mzee Majuto, wake wa maigizo lakini si ndio, sio wake halali, Bi Ray pamoja na Bi Moza. Bi Ray, uko poa?
Niko poa.
Umetafutana hatari.
Umenipata leo, umenibamba.
Leo nimekubamba leo. Mambo yanasemaje lakini?
Sawa sawa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Uzima?
Niko afya, tunamshukuru Mungu.
Uko afya kabisa. Kazi?
Kazi namshukuru Mungu tunaendelea.
Watu wanasema Bi Ray huyo adimu, hatumuoni kwenye mahojiano akihojiwa, hatumuoni kwenye nini? Hatumuoni kwenye kila sehemu. Anajificha wapi?
Ni kweli na wananitafuta sana kama ulivyokuwa unanitafuta wewe. Ila niko busy, unajua mimi ni somo. Kwa hiyo mara niko huku kwenye kufunda, mara niko huku, mara niko huku, na ndio maana ninakuwa busy. Sio kama siwataki waandishi wa habari wanioji mimi, hamna. Yaani ninakuwa busy mpaka basi. Kwa hiyo kama hivyo wewe leo umenibamba hapa, ndio nashukuru Mungu. Najua nimekusumbua sana lakini nisamehe.
Leo tunamaliza.
Leo tunamaliza kitu.
Ni muda mrefu hatupo naye marehemu Mzee Majuto, mmoja kati ya mtu ambaye umefanya naye kazi, mmefanya naye kazi kwa pamoja na mmefanya kitu kikubwa sana. Kutokuwepo na kipindi chote ambacho haupo naye Mzee Majuto, ni kumbukumbu gani ambayo bado upo nayo mpaka leo kuhusu Mzee Majuto?
Yaani kwanza umenikumbusha mbali, naumia sana sababu nilimzoea na alikuwa ananieleza mambo mengi. Neno, yani ili neno ninalolizungumza ndio kumbukumbu, kila siku namtaja na kila siku namkumbuka, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ampe kauli thabiti. Marehemu Majuto aliwahi kuniambia hivi, kuwa maarufu usiwe star.
Kuwa maarufu sio?
Nisiwe star. Anaambia umeniona mimi ni maarufu sio star. Watu wananitumia jina la star, lakini mimi ni maarufu. Na utajua umaarufu wangu nini siku yoyote nitakapokuja ondoka duniani, ndio utajua umaarufu wangu. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivi? Ananiambia mimi nacheka na kila mtu. Alafu yani mtu underground hana hata kuja kushuti hata siku moja, lakini ananifuata, baba naomba ukanisaidie, naenda kumsaidia saa nyingine space 5 na ala namaliza naondoka. Kwa hiyo nisibague, nisichague, yani niwe kama yeye. Ananiambia kwa sababu mimi ni mwalimu wako tokea uko mdogo, naomba ufuate mwendo wangu. Kweli nimefuata, mimi napanda madaladala, sina wasiwasi, mimi naenda kokote sina wasiwasi, lakini najua nyota yangu kama ipo ipo tu. Watu wakiniona wanashtuka, nani yule mke wa Mzee Majuto? Na jina langu bado linaendelea, sababu amekufa Majuto, alikufa jina, jina lipo.
Jina lipo.
Kwa hiyo namkumbuka sana kwa maneno yake hayo, na mimi nafuata mwendo wake. Sitaki kuwa star, mimi maarufu.
Hutaki kuwa star.
Mimi najulikana.
Mastaa hawapandi daradara, mastaa hawaendi gengeni.
Mimi naenda gengeni, naenda Kariakoo, mimi na yani kokote daladala napanda kama hapa na wapi. Bagui mimi.
Ndio, sawa. Nafasi za kuigiza huwa zipo tofauti, yani zile scene tunasema huwa ni tofauti tofauti sana. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza mkaona kwamba na Mzee Majuto mkikaa kama mke na mume ina kiki, yani inakuwa sehemu yake? Ilikuwaje mkaona kwamba hapa bwana panatuweza hapa, hebu tugande hapa?
Kwa sababu tumefanya vile kwa mimi na yeye kama mke na mume, kwa sababu tokea nimeanza naye niko msichana mdogo na ex naye kama mume wangu, kwenye tunafunga mazulia magunia yale kiingilio 50 50 huko digo digo huko Zigua wapi kote tunaenda. Kwa hiyo akaona huyu Bi Rehema ananiweza, unajua Majuto anapenda kuchezeshwa. Kwa hiyo ikawa namchezesha sasa. Namchezesha yani niko na hivi vile anavyotaka yeye ndio ninavyomfanyia, ndio akaona hapa huyu ndio wa kucheza naye. Amecheza na watu wengi kwa mke wake sijui kina Bizabibu kina nani, lakini hawakupanda tena. Afadhali huyu mke mwenzangu huyu alivyocheza nenda kwa mwanangu kidogo ilipanda, akaonekana Bi Moza mke wa Mzee Majuto kuliko wengine walocheza. Lakini huyu alipanda kwa sababu na yeye kidogo alimchezesha. Majuto anapenda kuimbiwa, ukimwimbia analegea alikuwa.
Kimwambia anakwisha. Sasa Bi Moza alikuwa mke mkuu mdogo
Mke mdogo. Kwa hiyo Bi Moza alikuwa naye anamwimbia. Kwa hiyo alipomwimbia akasema kammaliza mume wangu.
Bi Moza, na wewe pia tuzungumzie kidogo Mzee Majuto bwana, mtu ambaye pia umefanya naye kazi, hatupo naye Tena, lakini jina lake bado linaishi. Kitu ambacho upo nacho wewe mpaka leo kuhusu Mzee Majuto ni kipi?
Kitu ambacho mimi mpaka leo niko nacho, mimi Mzee Majuto kwa namna moja au nyingine, si kwa maana nilifanya naye kazi nyingi kama alivyofanya nazo kazi dada Rema. Mimi nilifanya naye kazi kama 3 ama 4. Lakini bado aliniahidi akaniambia, Bimoza, kwa jinsi ulivyo nataka tucheze kazi kwamba wewe sister du, mimi brother man. Utakuja Tanga tutafanya hiyo kazi. Tena akawa ananielekeza, ananiambia mimi nitapiga pensi na wewe utavaa tight tunafanya, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe, hatukuwahi kuifanya hiyo kazi. Lakini kuna kazi baada ya, yani kuna kazi nilifanya, lakini kuna kazi moja ambayo ilikuwa ya JB inasema naenda kwa mwanangu. Ile kazi kwa kweli tulifanya na Majuto, ile kazi mpaka leo nikiangalia huwa naumia sana. Kama anavyosema bi mkubwa hapa, Majuto anapenda kuimbiwa. Na uwezi amini kwamba ile si kwa maana kwamba director aliipanga. Majuto yeye alianza yeye kama yeye, kwa sababu yeye alikuwa mbunifu, anakuchezesha, anafanya vitu fulani, akaimba. Wakati anaimba nilimtazama Majuto na mimi pale pale nikapata hisia fulani, nikaja nikaimba ule wimbo. Lakini wakati naimba Majuto anacheza kama vile labda tulipanga kitu ambacho hata mwenyewe JB aliruka kwa furaha na akasema hii ndio itakuwa promo. Hakika ilikuwa hivyo. Kwa namna moja au nyingine, tulivyotoka pale, Mzee Majuto aliniambia, Bimoza, wewe ni bonge la msanii na nitafanya kazi na wewe, lakini kama haitoshi na kuomba kitu kimoja. Siku zote unapokuwa unafanya kazi, kwanza jiamini, alafu usimuhofie mtu yoyote anaokuwa mbele yako. Yoyote atakayekuwa mbele yako jifananishe kwamba uko sawa naye. Hii itakupa wewe nguvu ya kufanya kazi. Lakini pia ndani ya kazi yako jiheshimu. Ukijiheshimu utadumu kwenye kazi yako. Lakini vile vile neno lake la kusema kuwa maarufu usiwe star ilikuwa ndio usia wake, kama anavyosema dada yangu hapa. Mimi leo nasimama nanunua miogo ya kukaanga, mimi leo nakaa na watu wa design yote. Hata maisha ya nyumbani kwangu mimi siishi, mimi naishi tu mtu wa kawaida, hiyo inanisaidia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niseme kwamba hilo ndio alotuachia mume wetu.
Mume wetu.
Sawa. Birei, tasnia ya comedy na wasanii wengi sana, hususan hii miaka mitatu minne, wapo ambao wamekuja wengi sana vijana. Sijui unawatazama huwa?
Nawatazama.
Unawatazama? Ukijiangalia safari yenu ya comedy mlikotoka na mnavyofanya kazi na hawa vijana, wako sawa kweli?
Wapo walokuwa wako sawa na wapo walokuwa wanavuruga comedy.
Ambao wako sawa wanafanya nini na ambao wanaivuruga wanafanya nini?
Walokuwa wako sawa wanaenda vile vile kikomedi, na walokuwa hawako sawa hawaendi kikomedi, wanajiendea tu ili mradi eti mimi nacheza comedy. Hamna hiyo.
Kitu ambacho unakiona kwenye tasnia sasa ya comedy ni kipi? Tasnia yetu inakwenda, inasogea au pia ndo hivyo inaendelea inaharibika?
Naona kama inarudi. Yani kwanza nikwambie kitu kimoja, kama alipokufa marehemu Kanumba, filamu ilishuka. Filamu ilishuka kabisa kabisa, na ndio comedy. Alipokufa mzee wetu Mzee King Majuto, comedy nayo ikashuka. Kwa hiyo tunawaombea Mungu wajitahidi, kwa sababu Mzee Majuto ameshakufa na ndio alowainua wasanii wengi kwenye comedy. Wengi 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 sababu ya marehemu Mzee Majuto. Kwa hiyo na wao wajitahidi ingalau comedy na yeye ivume na yeye kama zamani, kwa sababu alokufa amekufa, aendi akarudi. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi tuendelee na comedy yetu.
Sawa. Bi mkubwa mwenyewe na Mzee Majuto hakuwahi kupatwa na kawivu kuhusu zile kazi?
Yaani mke wa Mzee Majuto, Yule mke wa Mzee Majuto hakupata wivu. Sijui sasa hivi baada ya kufa, lakini hapo mwanzo mimi alikuwa nilimsimamia katika ndoa yake yule. Alivyolewa na Mzee Majuto, mimi ndio nilomsimamia na mimi ndio nilomtia yale maji ya utuba mimi hapa, mke wa Mzee Majuto. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo wangu, sababu ni mtu wa Tanga mwenzangu. Kwa hiyo ilikuwa tunaitana dada mdogo wangu, dada mdogo wangu hivi yani.
Sawa, wewe pia umeniambia kwamba ni kungwi. Siku hizi unafanya sana hizo kazi. Hizo kazi bwana. Mahusiano siku hizi waga kelele watu, mahusiano yana furugu furugu sana. Watu hawaelewani, zinavunjika vunjika. Unadhani vijana wanakosea wapi kwenye mahusiano pia?
Vijana wanakosea kwa sababu vijana wa sasa hivi sio kama wa zamani. Alafu sasa asilimia watu wengi wanajua mtu akishafanyiwa kitchen party ndio amefundwa. Hawajui kama mtu mpaka aikwe ndani, afundishwe, apate somo, mzazi ampe mwanae somo. Na alafu sio wa kike mwanamke tu, hata wanaume wanafundwa.
Kwa sababu huwezi kumfunda mwanamke wakati mwanamume hajui lolote. Ni lazima mwanamume naye afundwe aelewe. Sasa unakuta mwanamke amefundwa, mwanamume hajafundwa, hawezi kuelewana. Ndio pale ndoa ina lega lega, kwa sababu analoambiwa hajui mwanamume, anaona kama mke wangu atakaniroge au mke wangu, yani hivyo.
Ndio za siku hizi zimekuwa sasa zinaharibika sana, tofauti na za zamani. Yani unakuta watu wanazeeka pamoja, lakini vijana sasa hivi miaka miwili mitatu kwisha habari wana.
Ni kwa sababu ya hivyo hawana mafundo. Watu wa zamani wanafundwa. Jana nilimsikia mjomba yule akazungumza hilo swala, anasema watoto wa sasa hivi hawapelekwi kwa masomo, hawafundwi, hawafundishwi. Kwa hiyo wanatakiwa wanawake kwa wanaume wafundishwe, sio afundishwe mwanamke tu. Atafundishwa mwanamke akija kwako mwanamume, ukiona hivi utasema narogwa, ukiona hivi utasema anafanywa dawa, kumbe ni mapenzi.
Ndio. Sawa, turudi kwa watoto wa kike. Watoto wa kike hususan wa sasa hivi wengi unaona huwa yani maisha yao hususan ya mahusiano kama hivyo ambao pia wamekuwa wakisababisha vurugu na nini na nini. Watoto wa kike wao huwaga sasa hivi wanachokikosea ni kitu gani?
Watoto wa kike wanakosea kwa sababu watoto wa kike wa sasa hivi sio wale wa zamani. Ndio maana wazee wanasema hivi, watoto wetu tumewaharibu, tunaita watoto wa siku hizi. Ile watoto wa siku hizi na wao wana mambo ya kisiku hizi ndio yanaharibika, mtoto anakuwa hayuko sawa hata kwenye hii sanaa. Wasanii hao wanaochipukia sasa hivi sio kama wale wa zamani. Wasanii wengine wa sasa hivi wanaona sanaa mpaka mapenzi. Sanaa sio mapenzi. Sanaa ni kazi. Sanaa sio wakati mimi naenda pale najua pale nitatongozwa nitapata mwanamume, hamna. Unaenda pale, naenda kufanya kazi nipate hela ya kula. Sisi ndo maisha yetu, si hatuna kazi nyingine. Kazi yetu ni sanaa. Ukaeti mchezo upate hela, ukafunde upate hela. Kwa hiyo ndio kazi. Kwa hiyo naomba mimi waithamini hii ni kazi inayotuweka sisi mjini tokea tuko wadogo mpaka tumefika hii wazee, sasa hivi tunaitwa mabibi.
Ni hii kazi.
Ni kazi hii ya sanaa, hamna kazi nyingine. Na unacheza unamaliza, wewe kazi zako iko pale pale, unaondoka unachukua hela yako unaondoka. Lakini ukifanya hii kazi ni tafuta bwana na yeye itakutafuta bwana, hutoendelea kazi.
Sawa, Birei, tumalizie bana. Nataka nijue ushirikiano wa wasanii wa comedy wa zamani nyie, hususan nataka nije kwa ndugu yetu pia Bihindu ambaye hapa katikati amekuwa na maradhi na nini. Kuna ushirikiano wote ambao mmekuwa naye karibu Bihindu, au ndo mmemtupa tena rafiki?
Bihindu, unajua sisi tuko hivi, sisi tuna chama cha kufa na kuzikana. Sisi tuna chama cha kusaidiana wasanii. Nakupa mfano kwa Mapembe. Mapembe mimi nilikuwa naye kampuni moja ya Aliriami. Lakini Mapembe na yeye hakuwa na ushirikiano. Kuwa mtu anaumwa tunaenda, mtu amekufa tunachanga. Kwa hiyo Mapembe alivyoumwa, wasanii wakaweka kikao asaidiwe Mapembe. Wakasema Mapembe hatujamuona kusaidia msanii, kwa hiyo na sisi tumuache. Kwa hiyo Mapembe akaachwa. Kwa hiyo sidhani Bimoza Bihindu yuko katika chama cha
Kwa kweli mimi taarifa zake sina na wala sina sababu ya kumzungumzia.
sisi hatuna.
Siwezi
Hatuwezi kuzungumza habari ya Bihindu kwa sababu hatuelewi.
chochote, siwezi.
Hatuelewi ni kwa nini, viongozi wenyewe ndio wanajua kama Bihindu labda kwa nini, vipi anaumwa vipi, labda hivi, hatuna taarifa hiyo kusema kweli. Ila mimi najua kama Bihindu anaumwa. Bihindu mimi ni mama yangu, mwanae Hamisa Chuma mimi ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo naelewa tu kama anaumwa, lakini ushirikiano wa kuhusu mambo ya wasanii na Bihindu mimi siwezi kuzungumza kwa sababu sifahamu.
Hapana. Sawa, kashikashi zetu za kazi tulizokuwa tunazifanya na Majuto na nini, mashabiki zako wategemee nini sasa Birei?
Mashabiki zangu wategemee kazi mimi nafanya sasa hivi. Niko nimeshashuti na Kingwendu, nimeshuti Anko Kingwendu, nimeshuti Baba Kungwi, nimeshuti Asiyokujua, nimeshuti Roporopo, zote ziko madukani.
Mtaani.
Ziko mitaani tayari.
Sawa, Bimoza.
Mimi kwa namna moja au nyingine mimi nashuti tamthilia, na kama umefuatilia kuna ile wanasema Uhuru na gharama zake, lakini ilishuti tamthilia ambayo inasema yani nyingi nyingi tu ambayo inazungumza dhamira kovu ya dhambi, na nyingine bado kuna ambazo zinakuja zinaitwa njozi na nini, na nyingi zipo bado naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tuko pamoja na bado tunaendeleza gurudumu letu, tunasonga.
Tunasonga.
Hii ndo kazi yetu.
Nyota iende.
Kwa kuwa hii ndo tulioichagua, basi hii ndo kazi yetu.
Ndo kazi.
Na kama hivi unavyotuona hapa, tukitoka hapa tayari kila mmoja anaingia location Kwa ajili ya kuendeleza kazi zetu.
Kwa ajili
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya hilo.
Sawa, nawashukuru kwa muda wenu.
Asante baba, lakini samahani sana nimekusumbua sana.
Leo tumekamatana leo.
Leo umenikamata, nashukuru. Maana kwa nini ananitafuta hivi, huyu anataka nini? Unajua nikwambie kitu.
Na umemwona kwa oga wake mpaka ananiambia twende na mke mwenzangu. Mimi namwambia nenda, ananiambia nenda.
Sasa umeona kwamba kulikuwa hakuna lingine.
Naambia twende. Unajua kuna kitu kimoja, waandishi wa habari nawapenda na wathamini, lakini wengine wanakuja kuhoji mambo mengine. Oji kikazi, muoji Bi Rehema, Bi Rehema kama Bi Rehema na kazi yake. Muoji Bimoza, Bimoza kama Bimoza na kazi yake, mtafute mwingine. Ndio hiyo nilikuwa nafikiri nilikwambia. Nakwambia hivi, una mambo ya kazi, una mambo gani? Nilikwambia kwenye simu, lakini nashukuru umenitafuta kwa heri, tuwe pamoja. Siku nyingine ukinihitaji utatupata.
Nawashukuru sana.
Inshallah, asante.